Niambie, una shida gani na Mpemba? Nina mimba yake. Wewe una uhakika hiyo mimba kakupa Mpemba au unaropoka tu? Dada, mi naongea nikiwa na akili zangu timamu. Hii mimba ni ya Mpemba. Ama kweli kazi ipo. Haya sawa, ingia ndani tumsubiri. Dada, karibu, kaa hapo. Asante. Vipi, ana shida gani na Mpemba au ni ndugu yake? Hapana, kuna tatizo tena kubwa tu Mwantumu. Tatizo gani tena dada? Huyu dada unayemwona hapa ana ujauzito na hiyo mimba ni ya Mpemba. We, Mwahija, sio kweli. Huo ndo ukweli ninaokuambia Mwantumu, na mimi siwezi kukataa kwa sababu huyu dada kuna siku moja nilimfumania hapa na Mpemba. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nina wasiwasi, huenda hiyo siku ndo aliupata huu ujauzito. Kweli hii ni changamoto kwa kweli. Vipi, kwani huyo dada ameolewa au anaishi na mume? Ndiyo dada, mimi nimeolewa na naishi na mume wangu, ila kwa kipindi fulani hivi cha maisha mume wangu alitoka, kwa hiyo nikawa naishi mwenyewe pale nyumbani. Ndio bahati mbaya nikakutana na huyu Mpemba, ndio hivyo yakatokea ya kutokea. Lakini sasa hivi mume wangu amerudi na amenikuta nina ujauzito, ndo akanambia ili niweze kuishi pale nyumbani kwanza lazima nimpeleke huyu mume aliyenipa hii mimba. Kama mimi tu. Pole sana dada. Sasa akishampeleka huyo Mpemba huko kwa mume wake, Mpemba akaonekana, halafu ndo itakuwaje sasa? Mume wangu ameniambia kwamba anataka tu amjue huyu mwenye hii mimba, alafu huyu mwenye hii mimba achukue jukumu la kunitunza mimi hadi nitakapojifungua, pia jukumu la kumtunza mtoto mpaka atakapokuwa. Ana roho nzuri huyo baba. Mi nahisi angekuwa mtu mwingine hapo angeshamtimua. Itakuwaje? Mwahija utamuacha au utachukua jukumu la kulea mimba na mtoto? Hapana, mimi sijapanga kumwacha mke wangu, lakini nilichokipanga mimi nataka huyo baba nimjue wa huyo mtoto. Halafu mimi nitachukua jukumu la kulea mimba, nitamlea na mtoto, lakini mtoto baadaye aje kujua kwamba mie si baba yake halali, na huyo baba ajue kwamba pale na mtoto wake. Safi sana, mie hiyo nimeikubali, na hizi changamoto tunatakiwa tuzichukulie kama ni sehemu ya maisha yetu. Asante sana mdogo wangu, Mungu akubariki. Siku zote umekuwa ukinishauri katika njia sahihi, na hisi hii nayo itakuwa ni njia sahihi kwa mimi kusovu haya matatizo. Haya, turudi nyumbani. Sawa kaka, turudi. Yaani mi naomba tu hapa Mpemba akija anielewe, maana yeye ndo msaada wangu wa mwisho. Usijali dada, atakuelewa tu, maana wote tuna matatizo kama hayo. Nahisi ndo hao wamefika, ngoja niwafungulie. Karibuni jamani, mume wangu, poleni pia kwa safari. Asante mke wangu, mbona kumepoa sana hapa, mithili ya sehemu penye msiba. Hamna tatizo baba, karibuni ndani. Ah, okay sawa. Karibuni, poleni pia kwa safari. Asante shemeji. Mume wangu, njoo kae hapa uzungumze na mgeni wako. Ngoja si tukupishe. Vipi wewe binti, umefata nini tena hapa? Mkataba na mimi si ulishaisha wewe. Hapa huoni kwamba nina familia yangu mnataka kuniharibia mambo? Mpemba, naomba kwanza utulize bori. Mimi nina matatizo hadi kupata confidence ya kuingia hapa kwako. Haya yote ni matatizo ambayo yananisibu. Kwa hiyo wewe naomba utulie. Ukianza kunifokea fokea naweza nikapata pressure hapa nikafia hapa hapa kwako. Naomba unisikilize kwanza. Ehe, hebu niambie, una shida gani na mimi tena wewe? Mpemba, mimi nina mimba yako. Toba! Hilo ni tatizo hilo. Basi punguza sauti, wake zangu wasije wakasikia. Wake zako wenyewe washajua, maana nimewasimulia kila kitu. Walikuwa wanakataa kuniruhusu hapa nikusubiri, wakanambia niwaambie kwanza nina shida gani na wewe. Nimewaambia. Kwa hiyo wanajua, wala usiwe na shaka. Kweli huu msimu mie sina bahati. Sasa imekuwaje? Ndio itakuwaje sasa? Mie hata sielewi. Sikiliza Mpemba, mimi mume wangu amenifukuza pale nyumbani, kanaambia nikutafute wewe popote ulipo, niende na wewe pale akakuone. Akishakuona majukumu ya kulea mimba na mtoto yatakuwa ni yako.
Okay, si mbaya, tutaenda. Vipi lakini mume wako ulivyomwelekeza haya, alichukua action gani? Alikupiga au alikufokea sana? Hakunipiga wala hakunifokea, ila alinipa haya masharti kwamba nikutafute wewe popote ulipo, nikupeleke pale nyumbani. Sawa, twende. E Mungu, yani sikujua kama ingekuwa rahisi hivi. Haya, twende. Mke wangu Mwahija.
Abe mume wangu.
Mie natoka kidogo na mgeni, ila nitarudi.
Jamani, ule kwanza chakula utakonda.
Wala usijali mke wangu, nitakuja kula nikirudi.
Sawa, safari njema baba.
Haya sawa, asante. Hivi huko kwa mume wako kuna usalama kweli? Nsije nikaenda kukatwakatwa mapanga mie. Yaani wewe hata usiogope, anataka tu aende akakuone. Sawa, maana sija kaenda kunitoa roho mie, nategemewa na familia. Yaani huyu mwanamke alichokifanya wala akiniingia akilini. Anapataje mimba kirahisi namna hii? Yaani kwenda kukaa miezi 2 Kongo tu, tayari narudi nyumbani mambo vurugu mechi. Lakini kafanya ramana, maana umri huu sina mtoto na kwa sababu sina kizazi na sijui kama ningepata mtoto mimi. Sijui ndio hao wamefika, ngoja nikawafungulie mlango. Karibu bwana mkubwa, karibuni ndani, tuingieni huko ndani. Okay, asante sana. Poleni sana na safari bwana. Ha, asante, mahali penyewe wala si mbali, ni hapo tu. Sawa, mimi naitwa Steven, mimi ni mtu ya Kongo. Nakaa sana Kongo na huyo binti hapo ni mke yangu. Na nimepata taarifa hizi baada ya kurudi Kongo, maana mimi nimekaa Kongo miezi 3 hii. Narudi hapa nyumbani nakuta huyo mke wangu na ujauzito. Na mimi sina uwezo wa kuweka mwanamke ujauzito, nina matatizo kidogo ya kiafya. Ndio nikamwambia atafute baba ambaye imeweka ujauzito ili tuje tuzungumze. Sawa, mimi naitwa Mpemba na mimi ndo niliyempa mke wako ujauzito. Sawa, sio mbaya, inaonekana ina muonekano mzuri na toto haitakuwa mbaya sana, itakuwa handsome boy kama ya kiume, itakuwa cute kama itakuwa ya kike. Sasa mimi nilitaka tu nikwambie kwamba mimi nimeshindwaga kupata toto na nashukuru hapo nimepata toto, ila sasa nilitaka tu kujua kwamba wewe ndio umempa mke wangu ujauzito, ila hii toto mimi nitaitunza mwenyewe. Ya, sawa bwana mkubwa, ila kama kutakuwa na matatizo mengine madogo madogo utanambia, mimi nitatoa fedha, tutasaidiana. Hapana, toa shaka, mimi ni PDG, nina mihela mingi sana. Hiyo toto itakuwa ni ndama, toto ya ng'ombe. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakwenda sawa. Sawa, ngoja mimi niwaache, niwahi nyumbani huko. Subiri nikupikie ule. Hapana, wala usijali. Haya sawa mkubwa, bye.
Mimi Mwahija mimi, mbona nakuwa mzembe hivi? Hadi saizi bado sijajua hii mimba ni ya nani. Hii mimba itakuwa ni ya Moses, lakini na yule mganga hata sielewi, sijui tu yani.
Haya, karibu mume wangu. Oh, asante. Ngoja nikae hapa tuongee. Habari za huko mume wangu? Oh, inshallah huko mambo yameenda kama nilivyotaka. Kwa hiyo huyo baba amekubali kubaki na yule mwanamke? Ya, amekubali. Na pia akasema atalea mimba na mtoto. Kwa kweli huyo ana roho ya utu. Ingekuwa wanaume wengine angeshamfukuza. Hewa, ni kweli kabisa. Vipi wewe bado hujajua ni nani mwenye hiyo mimba?
Bado ndiyo, bado sijamjua.
Sasa sikiliza mke wangu Mwahija, utapoteza muda sana kwa kufikiria kichwani kwamba ni nani mwenye hiyo mimba. Sasa cha kufanya, tafuta wanaume wawili ambao ulishawahi kuwa nao kipindi hiki cha karibuni, twende tukapime DNA. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.